Na imani uko poa. Hii ni Funguka na Mimi TV, na leo nataka nifunguke na wewe mambo sita ya kuzingatia unapoanzisha biashara, iwe wewe ni mfanyabiashara mdogo ama mfanyabiashara mkubwa, inawahusu hii. Jambo la sita ni la muhimu zaidi kulizingatia sana sana sana. Jambo la kwanza ni chunguza soko lako, soko la biashara ambayo una mpango wa kwenda kuifanya. Usianzishe biashara kabla hujalifahamu vyema soko la biashara yako. Unahitajika ufanye research zaidi kuhusu biashara unayotaka kuifanya. Tuko pamoja? Namba mbili, usianze kwa kukopesha. Usikopeshe. Biashara inayoanza na kukopeshwa haina muda. Haina muda mrefu wa kudumu wala kuishi muda mrefu. Usiamini maneno ya mtu unapoanzisha biashara. Kuwa makini na biashara yako. Namba tatu, usifanye na marafiki. Usifanye biashara na marafiki. Yaani marafiki na biashara, weka mipaka nao. Kati ya urafiki na biashara. Rafiki anatakiwa aheshimu biashara yako. Epuka mazoea naye kwenye biashara. Namba nne, faida ya kwanza ni ya Mungu. Pengine hujawahi sikia hii, leo sema asante Mungu kwa kunikumbusha. Ukitaka biashara yako idumu na izidi kukuletea faida, basi hakikisha unafanya ufanyavyo faida ya kwanza. Faida ya kwanza unaipata, mtolee Mungu sadaka. Utanishukuru baadaye. Namba tano, usieleze mafanikio kwa watu. Usianze kuambia watu faida za biashara yako kabla hujafanikiwa. Utaidumaza biashara yako. Usimweleze mtu yoyote kabla hujapata faida. Namba sita na mwisho, usimtongoze mteja. Aha, kwa lugha nzuri, usiweke mapenzi kwenye biashara ama kazi. Ondoa hizo mambo kabisa. Kama unataka ufirisike mpaka nywele ziishe, yaweke mapenzi na biashara pamoja. Narudia, usimtongoze mteja. Ondoa mapenzi kazini. Hautoendelea hata kama ni mpenzi wako, hata kama ni mke wako. Weka utofauti kati ya biashara, kazi na hivyo vitu. Eza ni partner kwenye jambo hilo. Na hata kama kwenye upartner masuala haya yaendani kabisa, hautoendelea. I swear to God. Na imani umefunguka na mimi my friend, na cha zaidi ni kwamba biashara inahitaji uvumilivu. Umeamua kuwa bosi, mmiliki, na kumiliki sio kitu rahisi, tambua hilo. Hivyo kama umeamua kuwa bosi, basi kuwa tayari kwa challenge yoyote itakayojitokeza mbele yako, maana wewe ndio bosi, mfanyakazi ndio wewe. Hivyo ya kupasa uwe mvumilivu mpaka biashara itoboe, isimame hivi. Copy and out.